Keti. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Biswalo Mganga, Mkurugenzi wa Mashtaka, Mheshimiwa Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Ikulu, ndugu viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama na viongozi mbalimbali wa serikali, karibuni sana Ikulu. Mheshimiwa Rais, tumekutana hapa kwa tukio fupi ambapo utapokea taarifa ya utekelezaji wa ushauri uliotoa kuhusiana na wahujumu uchumi kuomba msamaha na kurejesha fedha na mali ambazo walizichukua kinyume na utaratibu. Mheshimiwa Rais, naomba katika hatua ya awali kabisa nimkaribishe mkurugenzi wa mashtaka Mheshimiwa Biswalo Mganga ili aweze kutoa hiyo taarifa, na baada ya hapo tutasikiliza maelekezo yako juu ya nini tutaendelea nacho baada ya hiyo taarifa. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba nimkaribishe DPP kwa ajili ya kutoa taarifa.
Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima na taadhima niko mbele yako kutoa taarifa kuhusiana na ushauri ulioutoa tarehe 22 Septemba wakati ukiwapisha baadhi ya viongozi uliowateua kuhusiana na washtakiwa ambao wako tayari kukiri na kurejesha fedha walizowaibia Watanzania kwenye kesi za uhujumu uchumi. Mheshimiwa Rais, katika ushauri wako ulitoa siku 7 kusudi watu hao kama wako tayari kulipa waweze kurejesha fedha hizo. Na naomba nitoe taarifa hii mbele yako kwamba watu wameitikia na tumelifanyia kazi ushauri wako kwamba kwa ndani ya hizo siku 27 ambazo zilikuwa zinaisha Jumamosi ya tarehe 28 mwezi huu wa 9. Mheshimiwa Rais, katika kipindi hiki ofisi yangu imepokea barua za washtakiwa 467 wa kesi za uhujumu uchumi waliokuwa au wanaoomba kukiri makosa yao na kurejesha fedha walizowaibia Watanzania. Barua hizi zimeendelea kuja Jumamosi na mpaka jana nyingine zilikuwa zinakuja kwa sababu zilichelewa kutoka kule mikoani kuja kutufikia ofisini. Mheshimiwa Rais, kati ya washtakiwa hao jumla ya shilingi bilioni 7 milioni 880.